Is to have assurance.
Nataka maisha yako yasiwe ya bahati.
I want your life not to be of chancing.
Hatuishi kwa kubahatisha.
We don't live by guessing or lacking.
Yeah. Uwe makini sana. Haleluya.
Hallelujah.
Hatuishi kwa bahati.
We don't live by luck.
Bahati yangu,
My luck.
nimebahatika.
I am lucky.
Wewe ubahatishi.
You don't lack.
Yesu hakubahatisha msalabani.
Jesus did not lack on the cross.
Kama hakubahatisha kulipa,
If he did not lack to pay, do not lack to be healed.
usibahatishe kupona. Kama Yesu hakubahatisha kulipa gharama zako, usibahatishe kupona, usibahatishe kupata kazi, usibahatishe kujenga, usibahatishe kuinuka, usibahatishe ndoa, usibahatishe kuzaa.
If Jesus did not lack to die on the cross, do not lack to be healed. Do not make a lack to be higher. Do not make a lack to build. Do not make a lack to arise. Do not make a lack to emerge.
Zaa.
Do not make luck in giving birth.
Amen. Yes.
Give birth.
Waambie watu watatu, sibahatishi tena.
Tell three people, I'm not lacking again.
Bahatishi tena.
Nakuta mtu anakaa na huruma anabahatisha, sijui leo labda na mimi Yesu ataniponya leo.
There's no someone who's looking pit. I don't know if Jesus will heal you.
Huwezi kupona hivyo.
You cannot be healed like that.
Acha kubahatisha uponyaji hapa.
Stop chancing healing here.
Njoo kuchukua uponyaji hapa.
Come and take healing here.
Uwe na uhakika na uponyaji hapa.
Have assurance of healing here.
Usibahatishe uponyaji.
Do not chance about healing.
Chukua uponyaji.
Take the healing.
Ila kiona mtu mwenzake amepona, sasa ana bahati yule.
You see someone I've got, I say, she's lucky.
Sio bahati.
It's not a luck.
Bahati wanayo huko duniani.
A luck, people of the world are the ones who have them.
Huku tuna imani.
We have faith here.
Hatuponi kwa bahati.
We don't be healed by lucky.
Hatufanikiwi kwa bahati.
We don't prosper by luck.
Hatujengi kwa bahatisha.
We don't build by luck.
Mungu wetu sio wa bahati bahati.
Our God is not of luck.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mwaka huu nataka usivuke kama miaka yote uliyovuka.
I want this year you should not cross.
Nataka uvuke na uhakika.
I want you to cross with assurance.
Vuka na uhakika.
Amen.
Cross with an assurance.
Ndio maana mambo matatu niliyokuambia uandike ya mwezi huu yaongee kwa uhakika
That's why three things that I've told you to write this month.
Yes.
Speak them with assurance that the month won't end until it is so.
kwamba mwezi hauishi mpaka imekuwa. Mwezi hauishi mpaka imekuwa.
The month will not end until it is happened.
Mwezi hauishi mpaka imetendeka.
This month won't end until it is done.
Mwezi hauishi mpaka nimeinuka.
Amen.
This month won't end until I am arrived.
Mwezi hauishi mpaka nimepokea hiki.
This month won't end until I receive.
Mwezi hauishi mpaka nimepandishwa cheo.
This month won't end until I am promoted.
Mwezi hauishi una
Woo!
Aya, ya, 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 ya.
Ay, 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 ay.
Ah! Mwezi
This month, you put a padlock on the month, it won't end.
unauwekea kufuli mwezi. Hauishi. Elia akasema, kama Mungu aishivyo na mimi mtumishi wake, hakutakuwa na mvua mpaka mimi nimesema.
And Elijah said, as God lives, and I'm his servant, there'll be no rain until I say
Nchi nzima anaweka lock mwaka miaka mitatu
the whole land. He put lock in 3 years,
Yes.
kwenye nchi nzima.
for 3 years in the whole country.
Wewe unashindwa kuweka kufuli hata kwenye nyumba yako, kwamba nyumba hii, maisha yangu, kabla mwezi haujaisha
And then you fail until to put padlock in your house, that this house, my life, before the end of this month,
Yes.
nitakuwa pale.
I'll be there.
Yes. Wafalme wa Kwanza 17:1.
Basi imani
Now faith
kuwa na uhakika.
is the assurance.
Aya, ya, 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 ya.
Amen.
Yeah.
Yaani nyinyi nasikia upako.
You, I feel anointing.
Amen.
Message Bible too.
Hallelujah. Ah?
Message Bible.
Hallelujah.
Soma hiyo.
Message Bible.
Aha. Inasemaje pale?
The fundamental fact of existence.
Rudia tena basi imani. Faith.
Yes, faith is the fundamental fact of existence.
Ni msingi wa hakika wa kuishi.
Msingi wa hakika
Yaani msingi wa hakika wa kuishi, labda akiendelea,
That, yes, that this trust in God,
that
ambayo
inaamini kwa Mungu.
inaachia imani katika Mungu.
Aha.
this faith is a firm foundation
Ni imani. Ni msingi wa imara
under everything that makes life worth living.
Na kila kitu ambacho tunafanya maisha worth,
Yawe mazuri ya kuishi.
Maisha mazuri ya kuishi, worth living.
It is our handle on what we cannot see.
Ni mkono wetu
Ni kushika.
Kushika yale ambayo hatuwezi kuyaona.
yes, ni mkono wetu Yaona, yeah.
Hey, nyosha mkono sema nashika yale ambayo siyaoni, nashika nayaleta kuonekana.
Raise your hand. Say, I'm handling that I cannot see. I am handling.
Nawaambia, kama kuna jambo watu wa Mungu wanatakiwa kujifunza usiku na mchana
I'm telling you, if there is something the people of God are supposed to learn day and night, is faith.
ni imani. Imani.
Faith
Sio tu kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, kuwa na imani.
not only in believing in Jesus to be the Lord and the Savior, to have faith.
Kumwamini Yesu ni hatua ya kwanza.
Believing Jesus is the first step.
Kila mtu anaweza kuwa nayo.
Everyone can have it.
Anayeamini Yesu ni Bwana anampokea na anakiri.
Who believe that Jesus is the Lord, he received and he confessed.
Lakini unaweza kumwamini Yesu
But you can believe in Jesus and have Jesus, but you live like people.
na ukawa na Yesu lakini ukaishi kama watu. Sio kwa sababu Yesu hayumo, bali huna mkono
No, because there is no Jesus, but you don't have a hand of faith.
wa imani. Usishangae
Don't be surprised,
Petro
Peter
kutembea juu ya maji.
walking on the water.
Shangaa Petro kuzama kwenye maji na Yesu akiwa hapo hapo.
Be surprised, Peter sinking in the water and Jesus watching.
Yesu akiwa hapo hapo.
And Jesus, while Jesus is there,
Yuko hapo hapo. Anazama.
and he was sinking, I'm perishing.
Naangamia. Ndio maisha wengi watu wa Mungu leo.
That's how many people's lives.
Yesu yuko ndani yao hapo hapo.
People are in them, but they're perishing in economy.
Lakini wanaangamia kiuchumi. Naangamia kiafya, naangamia kibiashara, naangamia.
They're saying, I'm perishing in health, I'm perishing in business, I'm perishing.
Yesu hasemi shetani ana nguvu.
Jesus, he don't say, devil is powerful.
Yesu hasemi umekosea kuokoka.
Jesus doesn't say, you're mistaken to be saved.
Yesu anasema ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka?
Jesus is saying, you with little faith, why did you doubt?
Ambia jirani yako, mimi siishi maisha ya bahati kuanzia leo.
Tell your neighbor, from today I'll not live the life of lacking.
Hiyo ndio mistake watu wa Mungu wanafanya.
That is the mistake that people of God are doing.
Wanaishi maisha ya kubahatisha.
They live a chancing life.
Nataka nikutoe kwenye kubahatisha.
I want to take you out from lacking.
Sisi sio watu wa bahati nasibu.
We are not people of...
Ndio maana mara nyingi hata wale wengi unakuta ukiza niombee nipate, nimecheza mchezo wa bahati nasibu na mimi nipate.
You find people saying, pray for me, I played a game.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Hizi za hapa mjini
Lotteries.
bahati nasibu wanacheza watu 1000, anatakiwa mtu huyu, na kila mtu anatumia message kwamba umekaribia kabisa,
The lottery. They are playing 1,000 people and one person only is needed, and everyone is sent a message that you are about.
kwamba ni mbele yako kuna watatu tu,
There are only 3 people ahead of you.
pambana uwapite.
Fight and overtake them.
Hello.
Hello.
Amen.
Hello.
Hello.
Usichanganye vichwa.
Don't be confused in your heads.
Nataka uingie kwenye imani.
I want you to enter into faith.
Kuamini Mungu.
Believing in God.
Kuamini Mungu.
Believe in God.
Sasa namwamini Mungu kwenye mkondo huu.
Now, I believe God in this hand.
Acha kumtengenezea Mungu njia.
Stop making a way for God. You to release them.
Ukifunguliwa funguka.
If you're delivered, be delivered.
Ukiponywa pona.
If you're healed, be healed.
Ukiinuliwa inuka.
If you're lifted, be lifted.
Unapokea, unaitikia.
You receive. You respond.
Unaitikia kile ambacho ni cha Mungu.
You respond which is belonging to God.
Watu wengine wanaitikia cha shetani haraka.
Others are responding onto evil things quickly.
Kwa sababu ulishaambiwa na mapepo 7.
Because when you're told you have 7 demons, even no matter how they rebuke them,
Hata wakemee vipi? Unasema yapo.
you say they exist.
Yapo.
They are here.
Mwingine alikuja akaniambia mimi nina jini maiti.
And I say, I have a dead demon.
Namuuliza liko wapi?
I asked him, where is it?
Lipo.
He said, it is here.
Na alikwambia nabii.
Who told you? A prophet.
Nikamwambia sasa unielewe, hauna jini maiti.
Now understand me. You don't have a dead demon.
Mwingine akamwambia mimi natembea huku nimekufa.
And as another one is telling you that I'm walking dead.
Acha kukubali kila neno.
Stop agreeing every word.
Sasa mtu mwingine
Because another one,
kama ameshindwa kukusaidia asikwambie maneno yatakayokutesa.
if he fails to help you, he should not tell you the word that will make you to suffer.
Anakuambia una majini 7.
It tells you have 7 demons.
Alafu anakuambia sijatoa, nimetoa mawili.
And then it tells that I did not remove them.
Limebaki moja, limebaki 5.
I removed 2. 5 have remained.
Huyo mwachie majini hayo kichwani mwake, wewe nenda.
Leave that to that person, those demons, and rise up, unless otherwise those afflict you or torment you.
La sivyo atakutesa. Sababu kitu chochote ukikipa nafasi kwenye mawazo kinaanza kugeuka kuwa spirit.
If you give any room, anything in your thoughts, it turns into spirit.
Chochote ambacho utakiwaza sana kwa sababu umeambiwa na mtu unayemwamini kitakutesa.
Anything that you think a lot because you are told with someone you trusted, it will afflict you.
Acha mapepo tudili nayo kama mapepo, lakini wewe jifunze neno.
Let demons to deal with them like demons, but you learn the world.
Uwe na uhakika na maisha yako.
Have assurance about your life.
Usibahatishe maisha, usibahatishe uzima, usibahatishe afya.
Do not chance about life. Do not chance about life. Do not chance about health.
Hakika ya maisha, hakika ya ushindi, hakika ya mafanikio.
Assurance of life. Assurance of victory. Assurance of success.
Usijali hali yako ya leo, anza kujenga imani kwa ajili ya kesho.
Do not care the situation of. Start to build a faith for tomorrow.
Maisha yamekutesa hivyo kwa sababu hukujua haya ninayokufundisha.
The life have tormented you like that because you did not know what I'm teaching you.
Sasa anza kujenga imani katika neno la Mungu kwamba kesho sitakuwa hivi, wiki ijayo sitakuwa hivi.
Now begin to build a faith in the word of God that tomorrow I'll not be like this. Next week I'll not be like this.
Biblia inasema zijaribuni imani zenu.
The Bible said, try your faith.
Fanyia mazoezi imani.
Work on faith.
Kama Mungu alikuwa anasema na anasema yale ambayo hayapo kana kwamba yamesha kuwepo, na wewe chukua tabia hiyo hiyo.
Like God was saying, and he says, those which doesn't exist, like they have existed, and you take that behavior likewise.
Sio tu nitakuwa na duka.
Not all have a shop.
Una mahali, nenda kanyaga na useme na pawe na duka hapa,
You don't have a place. You have a place. Go and step there and say, let it be a shop here.
na pawe na nyumba hapa,
Let it be house here.
na iwe nyumba.
Let be house.
Kutamka kwa imani ni kuumba,
Speaking with faith is to create,
kutengeneza, kufanya kitu kitokee kabla hakijatokea.
to create, to make something to happen before it happened.
Kwani wanaozuia watu wasijenge nyumba sio wanaozuia kiroho?
Those who are stopping people to build a house, they are stopping them spiritually.
Wewe unashangaa ulianza kujenga, ghafla nyumba haiendi, mafundi wanaiacha, unachofanya hakiendi, na hela zako zinapotea, unaachana na nyumba.
You're surprised that you started to build, but suddenly the house is not moving. The masons leave them, your money get lost, and then you leave that house.
Watu wamekuwekea vitu pale.
People put things there.
Kwa nini? Wewe umeenda kimwili mwili, wenzako wamekujia kiroho roho.
Why? You went in flesh-wise, others they've come spiritually.
Lakini ukitamka neno, hakuna giza litazuia unachofanya.
But if you speak out the word, there is no darkness that will stop what you want.
Sema sibahatishi tena.
Say, I'm not lacking again.
Sema naamini sasa.
I believe now.
Malizia pale basi. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana, mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Sema bayana.
Say evidence.
Bayana and evidence. Au can you read in English?
Evidence. Now faith is the assurance, title deed,
Title deed, confirmation,
confirmation of the things hoped for, in bracket, divinely guaranteed, and the evidence of the things not seen.
aha, aha, aha. Amen. Anasema mambo kadhaa.
He spoke a few words.
Imani ni title deed,
Faith ni hati miliki, the title deed.
hati miliki. I love you.
Love you too.
Nawapenda.
Sema imani, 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 imani.
Imani, imani, imani.
Say faith, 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 faith.
Sema tena.
Say again, faith, faith, faith.
Ongeza sauti.
Imani, imani, imani.
Raise up your voice.
Kwa Yesu yote yanawezekana.